Baba, ninakutukuza, ninasema ni asante kwa ajili ya siku hii ya leo. Asante kwa kuwa wewe huwa unalituma neno lako na hilo neno linatutoa katika kila uangamivu wowote. Baba, asante kwa sababu mtego umevunjika na nira imetuachia. Asante kwa kuwa unasema katika neno lako ya kwamba itakuwa katika siku hiyo mzigo ulioko begani mwako na nira iliyoko shingoni mwako, mzigo utaondolewa na nira itavunjika kwa sababu ya kutiwa mafuta. Baba, mchana huu wa leo nasema kila nira ambayo imeshika maisha ya watoto wako, asante kwa sababu inavunjika katika jina la Yesu. Nira za magonjwa, nira za uharibifu, kamba za mauti na kila chochote ambacho adui anakifanya na kukipanga juu ya maisha yetu hakiwezi kikafanikiwa katika jina la Yesu. Neno lako linasema kila silaha inayofanyika dhidi yetu haitafanikiwa. Natamka saa hii kila silaha ya maneno, natamka saa hii kila silaha zozote za adui, kila madhabahu zozote za uovu, kila nguvu za giza, Baba, hazina mamlaka katika jina la Yesu. Roho zozote za kieneo katika jina la Yesu Kristo. Maisha yoyote ambayo adui aliyakusudia ili kufrustrate the destinies of your children, Lord, has been destroyed today by the powers of our Holy Ghost. Thank you Jesus, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa kuwa Bwana unatenda na kwa kuwa Bwana unafanya. Msaidie kila mmoja. Unasema katika Zaburi ya 45, 46 mstari wa 5 ya kwamba Baba utanisaidia mapema. Asante kwa kuwa mapema yangu ndio imefika leo na saa yangu ya asubuhi yangu imekuja na imefika. Asante kwa kuwa katika kila jambo iko asubuhi. Unasema kilio huenda kikadumu usiku kucha, lakini kila asubuhi huwa kuna kelele ya shangwe. Baba, asante kwa sababu asubuhi yangu imefika na shangwe yangu imefika. Baba, haijalishi nimepanda na kufanya kwa muda gani, lakini saa yangu ni hii sasa, katika jina la Yesu. Unasema ingawa inamchukua mtu machozi kupanda, lakini huwa na furaha ya shangwe kila wakati anapoikumbatia miganda ya mavuno yake. Baba, asante katika jina la Yesu, kwa sababu saa ya kukumbatia miganda ya mavuno yangu ndiyo sasa, katika jina kuu la Yesu Kristo, na wote tuseme amen. Hallelujah. Ongeza tena makofi kwa huyu Yesu. Mungu akubariki sana na asante sana kwa kuja, na nimefurahi sana kuwa pamoja na wewe tena katika siku hii ya leo ambayo Bwana ametupatia. Nimeshukuru sana kwa kuungana pamoja nasi katika jina la Yesu Kristo na kwa kile ambacho Mungu anakiachilia katika maisha yetu. Mungu akubariki sana wewe ambaye umechagua na kupata nafasi ya kuja na kuweza kuungana pamoja nasi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Nataka nisome maneno machache katika Biblia na ambayo yatatusaidia. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 2 na ule mstari wa 9. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9. Nataka nisome maandiko machache kadhaa ambayo yatakusaidia. Anasema, bali ninyi ni mzao mteule. Geukia jirani yako mwambie, wewe ni mzao mteule. Asante. Ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, ili mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru ya ajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nifundishe kwa habari ya a chosen generation, kizazi kilichochaguliwa. Mgeukie jirani yako mwambie kizazi kilichochaguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitarudi katika mstari huu, lakini nataka nikusomee mistari michache ambayo kutoka katika mistari hiyo nitajenga somo letu hili la leo. Unaweza tu ukaandika na tutasoma kwa pamoja. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza na mstari wa 4 na wa 5. Nataka niisome mistari yote, alafu nikianza kufundisha nitakuwa nikifundisha na tukirudi pale ambapo Mungu anataka tuweze kwenda. Kitabu cha Waefeso sura ya kwanza na ule mstari wa 4 na wa 5. Biblia inasema kama vile alivyotuchagua katika yeye kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasio na hatia mbele zake katika pendo. Anasema hapa Mungu ametuchagua, na ametuchagua katika yeye Yesu Kristo kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, ili tuwe watakatifu, watu wasiokuwa na hatia mbele zake. Mstari wa 5 anasema maneno haya: kwa kuwa alitangulia kutuchagua ili tufanywe wanawe kwa njia ya Yesu Kristo, sawasawa na kutaka kwake na kwa mapenzi yake. Haleluya! Yani kwa uradhi wa mapenzi yake. Haleluya! Kwa hiyo mgeukie jirani yako mwambie umechaguliwa. Mwambie tena ukiamini umechaguliwa. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 29. Warumi 8:29. Nataka nisome maneno kadhaa au maandiko kadhaa ili tukianza au nikianza kuzungumza utanielewa vizuri kabisa. Warumi sura ya 8 na mstari ule wa 29. Naomba twende kasi kidogo tafadhali. Haleluya. Warumi, haleluya. Warumi 8:29 anasema hivi: maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili ili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Kwa hiyo Mungu alitujua tangu asili, na katika asili hiyo Mungu alituchagua tangu asili ili tufananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa hao ndugu wengi. Kwa hiyo tutazungumza habari ya a chosen generation. Mstari wa 30 anasema maneno haya. 30 anasema maneno haya: na wale aliowachagua tangu asili akawaita, na wale aliowaita hao akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hao akawatukuza. Kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 14 mpaka wa 17. Warumi 8 hiyo hiyo mstari wa 14 mpaka ule wa 17. 8:14 mpaka 17. Anasema kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo wale aliowachagua wanaongozwa na Roho. 15, kwa kuwa hamkupokea tena roho ya utumwa iletayo hofu, bali mlipokea roho ya kufanywa wana, ambayo kwa hiyo twalia Aba, yaani Baba. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. 17, na kama tu watoto wa Mungu, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo, naam, tukiteswa pamoja naye, ili tupate na kutukuzwa pamoja na Kristo. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ya 5 na mstari wa 14 mpaka ule wa 16. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 Mstari wa 14 mpaka ule mstari wa 16. Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni nuru ya ulimwengu. Mwambie ukimaanisha au ukiamini, mwambie wewe ni nuru ya ulimwengu. Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu, na mji wowote hautaweza kusitirika kama utakuwa juu ya mlima, juu ya mlima. Wala watu hawawashi taa wakati wowote ili kuiweka chini ya pishi, yani kuificha, bali wanawasha na kuiweka mahali juu itakapoonekana, ili hiyo taa iweze kuwaangaza wote waliomo nyumbani. Mstari wa 16 anasema vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Kitabu cha Wakolosai 1:13 anasema maneno haya, naye Kristo Yesu alituhamisha kututoa katika ufalme wa giza na akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Mstari wa 14, ambaye katika huyo tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 6 anasema maneno haya. Ufunuo wa Yohana mstari wa kwanza, sura ya kwanza na mstari wa 6 anasema maneno haya, na kutufanya, tuanzie mstari wa 5 ndio unielewe vizuri. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 5 anasema maneno haya, tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake. Akishatuosha anatufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni baba yake. Utukufu na ukuu una yeye milele na milele, katika jina kuu la Yesu Kristo. Amen. Nataka nifundishe kwa habari ya mstari huu wa Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9, kwa habari ya kizazi kilichochaguliwa, a chosen generation. Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni kizazi kilichochaguliwa. You are a chosen generation. Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni kizazi kilichochaguliwa. Anasema basi you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi sana wanashindwa kuelewa wao ni akina nani. Tumekuwa tukizungumza habari ya kuinua kizazi cha mashujaa wa ufalme, Kingdom Champions. Hauwezi ukawa shujaa wa ufalme kama haujijui wewe ni nani. Kwa hiyo ni lazima ujijue. Kwa hiyo kinachoanza kwanza nilichosema ni utambulisho wako katika ufalme, kwa sababu ufalme una mfalme na una watu katika ufalme. Tuna mfalme ambaye ni Kristo na sisi ni watu katika huo ufalme. Na ndio maana anasema sisi ni kizazi cha watu waliochaguliwa. Hebu Mungu akija nako mwambie wewe ni kizazi ambacho kimechaguliwa. Watu wengi sana hawajielewi wao ni akina nani katika ufalme huu. Na moja kati ya vitu vya msingi sana ambavyo unatakiwa kuvijua ni kujua kwamba wewe ni mmoja kati ya watu walio katika ufalme. Kushindwa kwako kuelewa wewe ni nani katika Kristo Yesu, katika ufalme, kutakusababisha upoteze kusudi la kwako kuwepo katika ulimwengu huu. Na wengi wengi wetu wanaishi nje ya makusudi Mungu aliyowakusudia Kwa sababu wanashindwa kujielewa wao ni akina nani. Kwa hiyo nikishindwa kuelewa mimi ni nani katika ufalme huu, moja, napoteza kusudi. Namba mbili, napoteza my confidence. Ujasiri wangu unapotea. Na tuna watu wengi sana wako kanisani, wako kwa Kristo Yesu, ambao wamepoteza ujasiri. Yaani hata hawajiamini kwa sababu hawajijui wao ni akina nani. Kwa hiyo kila wakati naposhindwa kujielewa mimi ni nani, napoteza kusudi langu, napoteza ujasiri wangu, my confidence. Lakini namba tatu, hatima yangu inacheleweshwa. Kila wakati unaposhindwa kuelewa wewe ni nani kwa Kristo Yesu katika ufalme huu, moja, unapoteza kusudi la kuzaliwa kwako. Namba mbili, unapoteza ujasiri katika maisha yako. Na tatu, hatima ya kwako inacheleweshwa. Moja kati ya vitu ambavyo shetani anashindana navyo sana ni kuhakikisha ya kwamba anashindana na utambulisho wa watu. Na mimi nimemwomba Mungu sana anisaidie ya kwamba katika siku hii ya leo Mungu anisaidie kwamba nitakapomaliza uweze kujijua wewe ni nani katika huu ufalme, ili kuhakikisha ya kwamba unaileta hatima yako mahali Mungu anapata au anataka upate kuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo adui anapambana sana na utambulisho wako. Na kwa sababu anapambana na utambulisho wako, anahakikisha ya kwamba hatima yako haitatimia. As long as you don't understand your identity, you will not come to the fullest of your destiny. Hautakuja katika, maadamu haujui wewe ni nani katika ufalme huu, hauwezi ukaja katika utimilifu wa hatima uliozaliwa kwayo kuitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunaona hata Yesu Kristo kusema katika kitabu cha Luka na Mathayo, kabla hajaanza huduma yake, Mungu ilibidi amtambulishe kwanza Kristo ni nani. Akasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa hiyo hata Yesu alipokuwa anakuja mahali watu wakimkataa, anajua mimi ni mwana mpendwa wa nani? Wa Kristo. Mwambie jirani yako, mbona umepoa? Mbona hujielewi? Bwana asifiwe. Nini kimekuhuzunisha? Au sauti inawakera? Yanaingia eh? Mungu ilibidi amtambulishe kwanza Yesu. Akamwambia, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kwa hiyo Yesu hata alipofika mahali hana chakula kwa mfano, alijua mimi ni mwana mpendwa wa Mungu. Akifika mahali watu wakimkataa, Yesu alijua mimi ni mwana mpendwa. Hakuna chochote kiliweza kuzuia hatima ya Yesu, kwa sababu Yesu alikuwa anajijua yeye ni nani katika ufalme huu wa Mungu. Alijua ni mwana mpendwa wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapaswa kujua andiko hili tunalolisoma anaposema bali ninyi ni uzao mteule. It is not just an information. Sio tu taarifa, lakini huu ni uhalisia wa vile wewe ulivyo. Anasema bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru. Katika mstari huu anazungumza mambo mengi, mambo kama manne au matano. La kwanza anasema wewe ni mzao. Mungu akija akwambie wewe ni mzao. Namwambie sio tu mzao. Unajua ukishajua mimi ni mzao na sio tu mzao, ni mzao mteule, maana yake ni hii: hata kama baba yangu na mama yangu walikutana kwenye night club, baba akiwa amelewa na mama alikuwa changudoa wa siku hiyo kwa baba, haujanielewa? Na kwa bahati nikatokea mimi ni mzao mteule. Sitembei katika laana, sitembei katika huzuni. Haijalishi baba yangu ni mganga wa kienyeji au familia yetu ni watu, familia ya watu wa kiganga. Haijalishi familia yetu ni maskini kiasi gani. Haijalishi tunatoka katika a very poor background ya namna gani, a background ambayo ni ya kimasikini kwa namna gani, lakini mimi bado Ni mzao mteule. Kwa hiyo sifa yangu ya kwanza ukiniona mimi ni mzao mteule. Inawezekana bado ninang'ang'ana na ulevi, lakini bado ni mimi ni mzao mteule. Inawezekana bado mimi ninang'ang'ana na vitu issues. Mwambie jirani yako mimi ni mzao mteule. Mwambie jirani usinikatie tamaa. Kwa mahali ninapopapitia leo na kwa vitu ninavyoshindana navyo leo, tambua tu jambo moja, mimi ni mzao mteule. Naweza nikachelewa kuja katika mahali hapo, lakini jua kuna siku moja tu nitasimama katika uteule ambao Mungu amekusudia nipate kuwa nao. Alafu namba 2 anasema mimi ni kuhani. Kuhani. Tena asemi tu kuhani. Unajua unaweza ukawa kuhani, lakini anasema ukuhani wa kifalme. Yaani kwa maneno mengine, mimi sio kuhani wa watu waliochoka. Mimi ni kuhani wa wafalme. Oh my Lord. Anasema ukuhani wa kifalme, lakini zaidi sana taifa takatifu. Haijalishi nimeshikwa wapi leo. Haijalishi nimeshikwa katika addiction ya namna gani leo. Mimi najijua ndani yangu ni taifa takatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu anaenda mbali sana, anasema watu wa milki ya Mungu. Kwa hiyo mimi hakuna anayeni own. Familia yangu ya Mtalitinya, it does not own me. Familia yangu ya Mtalitinya ilikuwa ni bomba tu, mlango tu wa kuingia hapa duniani. But I belong to God. Hallelujah. Geukia jirani yako mwambie mimi ni wa Mungu. Mwambie jirani yako ukiwa unaamini mimi ni wa Mungu. Anasema watu wa milki ya Mungu. Kwa hiyo milki yangu nyumbani kwetu, watu wanaonimiliki ni watu wa Mungu. Alafu jambo la nne, nipate kuzitangaza fadhili zake. So I'm not here in this world just to waste time. Lakini niko katika ulimwengu huu ili kutangaza ufalme tulikotoka. Mimi I'm just an alien. Mimi ni kiumbe wa sayari nyingine katika sayari hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, mpe pastor ushirikiano. Nasema Bwana Yesu asifiwe. If you don't say amen, it is because you don't believe it. Lakini kama unaamini utasema hiyo ni amina, maana yake ni yangu, imekuwa kama ilivyosemwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So this scripture is not just an information. It is revelation of who I am. Mstari huu sio taarifa tu, lakini ni ufunuo wa kile nilicho katika Mungu. Hivi ndivyo nilivyo, na sikubali kwa namna yote ile mtu yote kuniweka chini ya ufunuo huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nipate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyeniita nitoke gizani. Mgeukie jirani yako mwambie wewe hauko gizani. Gizani nilishahama. Ndio anasema katika kitabu cha Wakolosai 1:13, alinihamisha kunitoa gizani akanileta katika ufalme wa mwana wa pendo lake, ambao katika ufalme huo nina ondoleo la dhambi, ambao ni msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno mengine, sihitaji ukombozi mwingine wowote kwa sababu nilishahamishwa, nilishakombolewa. Na ukombozi wa kwanza ambao Mungu huwa anaufanya katika maisha ya mtu ni kumkomboa kutoka katika dhambi. Kwa hiyo ulishakombolewa kutoka katika kifungo cha dhambi ulichoko. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo kadhaa nataka uyajue kuhusiana na mstari huu. Mambo kadhaa. Jambo la kwanza ambalo nataka ulijue ni hili: wewe ni uzao uliochaguliwa. You are a chosen generation. Hilo ni jambo la kwanza. Hebu mgeukie jirani yako mwambie wewe you are a chosen generation. Mgeukie tena mwambie wewe ni kizazi kilichochaguliwa. Mwambie kanisani hukuja kwa bahati mbaya. Kanisani hukuja kwa sababu ulitaka tu kuja. Kwenye ulokole hujajikuta tu accidental. Umekuja kwa sababu Mungu anataka uweze kuja. Wewe you are chosen. Anasema hivi katika kitabu cha Yohana sura ya 15 na mstari wa 16. Yohana 15:16. Anasema sio ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi. Ili anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda, na kisha Matunda yenu yapate kukaa. Kwa hiyo mimi nimechaguliwa, na nimechaguliwa na Mungu intentionally. Yaani nimechaguliwa na Mungu kimakusudi. Mgeukeje na kumwambia umechaguliwa kimakusudi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena umechaguliwa kimakusudi. Mwambie jirani acha kukaa kwa kushangaa. Mwambie umechaguliwa kwa makusudi. Bwana Yesu asifiwe. You are not an accident in salvation. Wewe sio ajali katika wokovu. Yaani hauko hapa kwa ajali. Hauko hapa kwa sababu umesahaulika. Hauko hapa kwa sababu umekataliwa. You are not here because you are rejected. You are not here because you are forgotten. You are not here because you are an accident. You are here because heaven has chose you. Bwana asifiwe. Na leo nimemwomba Mungu anisaidie nikufungue tu macho ujione wewe katika picha ya kibiblia. Wewe, kwa hiyo wewe ni mtu ambaye umechaguliwa. Umechaguliwa hata kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Angalia kitabu cha Yeremia sura ya 1 na mstari wa 5. Anasema hivi kwa habari ya habari zako. Ndio keja yako mwambie hizo ndizo habari zangu. Hizo Yeremia 1:5. Anasema hivi, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua. Hebu mgeuke jirani yako mshike mwambie, mtikise hivi mwambie jirani, kabla mama yako hajakutunga mimba. Yaani kwa maneno mengine, kabla mama yako na baba yako hawajakutana, babu yako na bibi yako hawajakutana, yule babu wa babu na bibi wa bibi kabla hawajakutana, Mungu alikujua. Na alijua kuna mtu mmoja Mchaga mweusi. Anajua kuna mtu mmoja Muhehe mweusi. Alijua kuna mtu mmoja Msukuma mweupe. Alijua kuna mtu mmoja Mjaruo mweusi. Alijua kuna mtu mmoja Mwangaza maji ya kunde. Mungu alikuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. So now this is very powerful. Unajua kuna watu wengi wanadhani walikombolewa au walitakaswa siku ile walipokuja kwenye wokovu. Yaani kuna watu wanadhani siku ile anasema Yesu nakuja kwako sasa ndio unisafishe. Anasema wewe kabla hujatoka tumboni wewe ulitakaswa. Kwa sababu Kristo Yesu alichinjwa kabla ya kuwekwa misingi ya dunia. Kwa hiyo kuna watu walishaokolewa, yani walijulikana watakuja, utajichanganya, utajivuruga huko ulikojivuruga, lakini wewe tangu unatoka tumboni uliishatakaswa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimezaliwa kwa incorruptible seed, kwa mbegu isiyoharibika. Hivyo ndivyo mimi nilivyo. Naweza nikawa bado nang'ang'ana na issues fulani, lakini tangu natoka tumboni mimi nilishatakaswa, mimi nilishachaguliwa. Alafu anasema akaniweka niwe nabii wa mataifa. So where I am today, it is not just an accident. Nilipo leo sio bahati mbaya, sio ajali. Chuoni hapo nilipo sio ajali. Yaani sikiliza, namna rahisi ni hii. Mungu aliyaishi maisha yangu yote mpaka mwisho. Alipomaliza kuyaishi akaniumba. Kwa hiyo alijua nitazaliwa kwenye nyumba ya kiganga, nitafundishwa uganga uganga kidogo. Nikifika miaka 12, 12 nitaanza kurukaruka. 14, 15 nitatiwa mimba. 16, 17 nitaokoka. 18, 19 nitakuja chuo. Chuoni nikifika nitaanguka tena katika dhambi, nitajichanganya, nitaenda night club, nitakunywa pombe, nitafanya vyote ninavyovifanya. Alafu 20 nitakutana na Pastor Mariam, nitakuja MTBC. MTBC nitakuwa naingia natoka, naingia natoka, nakanyaga natoka, naingia hivyo natoka. Nikitoka hapo naenda najichanganya, narudi tena, najichanganya tena. Mungu akaisha. Alafu baadaye akanipeleka, akanifikisha mahali huyu nitakutana na mwanamume, mume wangu ni mchungaji na mimi nitakuwa mama mchungaji.
Hujanielewa bado nachokizungumza. Alafu kutoka hapo siku nimekutana na huyo mwanamume nitaanza kusimama kweli kweli. Haleluya. Nitakuwa sasa mtu aliyesimama kabisa. Alafu nitaanza kuwajenga vijana wengine. Haleluya. Kwa hiyo sioni haya kuizungumzia nilipopita, kwa sababu sio wa kwanza nilipita. Kristo alipapita pote kwanza, alipopamaliza akasema hili jamaa linaweza, akaliumba. Haleluya. Kwa hiyo haijalishi my past. Mimi nilitakaswa kabla sijaingizwa tumboni. Mimi nilichaguliwa kuwa nabii kabla sijaingizwa tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So before God brought you in this world, He already ordained you. He already sanctified you. He already chose you. Kabla ujaje katika ulimwengu huu, tayari Mungu alikutenga. Tayari Mungu alikuchagua. Tayari Mungu alikutakasa. Tayari Mungu alikuweka katika nafasi uliopo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unauliza, pastor, nini maana ya mtu aliyechaguliwa? A chosen generation. Nini maana yake? Nini maana? Nini maana ya mtu kuchaguliwa? Mtu aliyechaguliwa maana yake ni kwamba mtu chose au chosen maana yake ni kwamba I've been selected by grace. Ukiangalia mstari huu unaona ni neema. Tunachokiona ni neema. Kwa hiyo nilivyo leo ni neema. Yaani hakuna, mama mchungaji, hakuna kazi niliyoifanya yoyote ikanifanya niwepo hapa nilipo. Unajua kuna mara nyingine sasa, ngoja niseme hapa, niseme hivi alafu mnielewe. Sasa msije mkaenda mkasema pastor amesema tusifanye hivi. Sio wingi wa maombi niliyoyafanya imenileta hapa. Sio wingi wa kufunga kuliko nileta hapa. Hamjanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kwamba najing'ang'ana, najitahidi sana kuishi maisha matakatifu ndio yamenileta hapa. Kilichonileta hapa ni neema. Uko jinsi ulivyo kwa sababu ya neema. Hela unazo kwa sababu ya neema. Gari unalo kwa sababu ya neema. Umeolewa kwa sababu ya neema. Una watoto kwa sababu ya neema. Kwa sababu ulichaguliwa. Kwa hiyo wewe sasa uzao uliochaguliwa maana yake ni neema ndio ilimenichagua. Ina maana kuna watu hawatachaguliwa na neema hii. Unajiuliza wakati mwingine unasema huyu mtu nimemhubiria, tumehubiria, amesikia injili, mbona haji kanisani? Anasema hivi, hakuna mtu yeyote anayekuja kwa Kristo isipokuwa Kristo amemvuta. Kwa hiyo kuna watu wengine hawavuti.
Yes.
Hivi nyie mnanielewa? Yaani kuna watu wengine wanasema waendelee kuishi katika dhambi mpaka wakati fulani ataamua kuwavuta.
Ndio.
Ila waacheni waendelee kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo chosen means selected by grace. Namba mbili, chosen means called for a purpose. Yaani maana yake nimechaguliwa kwa neema. Maana ya chosen. Yaani ukielewa huu mstari ninachokizungumza utaelewa hiki. Hakuna chochote kinachotokea katika maisha yangu ambacho ni accident. Yaani hata kile kitendo ambacho ulibakwa akijatokea kwa bahati mbaya, kilionekana katika safari ya Mungu kabla hajakuumba, ya kwamba utafika at one point utabakwa, lakini neema yake itakuchagua na itakurudisha. Sijui kama I'm communicating to someone. Sijui kama naongea na mtu hapa leo. Sijui kama naeleweka. Unajua sometimes nakaa, we have a lot of condemnation, tunajihukumu sana. Unajua kama ningezaliwa kwenye familia nzuri, unajua kama baba yangu alikuwa na mali, unajua kama baba yangu alikuwa na ile school fees ya kunilipia, unajua nisingekuwa naishi maisha haya, unajua ningezaliwa Ulaya, ningezaliwa wapi. Mungu alijua, alikuwa na uwezo wa kukuzalisha, kukufanya uzaliwe Marekani au uzaliwe Tanzania. Yeye alichagua uzaliwe Tanzania. Tanzania, you are here for a purpose. Geukia jirani yako mwambie, don't learn from your destiny. Usiikimbie hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini maana ya chosen ni kwamba nimewekwa alama kwa ajili ya hatima. Chosen maana yake selected by grace. Number 2, called for a purpose. Number 3, marked for destiny. Nimewekwa alama kwa ajili ya hatima iliyo njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Never allow rejection from people make you forget who has accepted you.
Usiruhusu kukataliwa na wanadamu kukakufanya usahau aliyekuchagua. Wewe umechaguliwa. Hebu mgeukie jirani yako mwambie wewe umechaguliwa. Unaweza usiolewe lakini umechaguliwa. Unaweza usipate degree lakini umechaguliwa. Inaweza usiwe na hela lakini umechaguliwa. Inawezekana maisha yako yote ukaishi nyumba ya kupanga lakini umechaguliwa. Inawezekana usipate watoto lakini umechaguliwa. Inawezekana usisafiri nje ya Dar es Salaam lakini umechaguliwa. Inawezekana usiondoke hapo kijijini kwenu lakini umechaguliwa. Inawezekana usipate cheo katika ofisi ulioko lakini umechaguliwa. Nasema inawezekana ukawa katika maisha ya chini kabisa katika ulimwengu huu lakini umechaguliwa. I'm a chosen generation. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni jambo la kwanza ambalo nataka ulielewe na ulielewe vizuri sana. Usitoke katika ibada ya leo ukianza kujiona unajua, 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 unajua na mimi, wewe umechaguliwa. Hivyo hivyo ulivyo umechaguliwa. Mbingu iliweza kuona ya kwamba kuna hatima fulani haiwezi ikatimizwa na mtu mwingine isipokuwa wewe. Wewe nisema maneno haya, ulichokibeba hakuna mtu yoyote anaweza akakifanya. Sijui kama mnanielewa. Yaani kuna kitu yule mtoto pale amekibeba, mimi siwezi kukifanya. Hata nikikuruka nikabiringita nikaenda miguu juu chini, nikaja hapa nikahubiri, nimejibinua nguo hivi, siwezi kuja kuwahi kufanya kile mtoto ametumwa kufanya katika ulimwengu. Siwezi kuja kufanya unachokifanya. Siwezi kuwa wewe. Mwambie jirani yako, acha kuwa watu wengine. Mwambie kuwa wewe. Mwambie tena kuwa wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la pili ambalo nataka ulielewe ni hile ya kwamba you are a royal priesthood. Kwa hiyo you are a chosen, umechaguliwa, lakini sio kwamba tu nimechaguliwa. You are a royal priesthood. Yaani maana yake wewe ni ukuhani. Rudi pale katika kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Anasema wewe ni ukuhani wa kifalme. Royal priesthood. Royal. Hebu kijana kwa mwambie royal. Hata kama hujui Kiingereza, mwambie ukuhani wa kifalme. Yaani ndio maana yake. Yaani wakitafuta the best priests, makuhani bora, mimi nimo. Kwa mimi sio kuhani wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Anasema ukuhani wa mchungaji, nini maana ya ukuhani wa kifalme? Nini maana ya ukuhani wa kifalme? Angalia katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 6, tulisoma huu mstari. Nini maana ya ukuhani wa kifalme? Anasema hivi, na kutufanya kuwa ufalme. Kwa hiyo anaposema ukuhani wa kifalme, maana yake sisi wenyewe, yani mimi ndio ufalme. Hakuna ufalme kama hakuna mfalme. Kwa hiyo ili ufalme uwepo lazima mfalme awepo. Kwa hiyo ufalme wa Bwana wetu Yesu Kristo ni ufalme wenye wafalme. Ni ufalme wenye miungu. Yaani kama vile Yesu alivyo Mungu na mimi ni Mungu. Sasa wengine wanaanza kusema anakufuru huyu baba. Ulishawahi kusoma Zaburi ya 82 mstari wa 6? Inasemaje? Anasema mimi nimesema ninyi ni nini? Ni miungu na wana wa Mungu aliye wapi? Aliye juu. Kwa hiyo sisi ni miungu kama Mungu alivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anasema na kutufanya kuwa ufalme na kwa hiyo wewe ni ufalme. Anaposema ukuhani wa kifalme, maana yake kwanza wewe ni ufalme, lakini pia ni kuhani ndani ya ule ufalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hivi umebeba mamlaka ya kifalme. You have a royal authority. Ndio maana yake. Nina mamlaka ya kifalme. Lakini namba mbili, nina access ya kikuhani. Yani I have a priestly access. Yani maana yake nina uwezo wa kuingia Ndani ya huu ufalme mbele za Mungu kama kuhani. Ndio maana yake. Sasa hii huwezi ukaielewa vizuri mpaka ukiwa umesoma Agano la Kale. Agano la Kale lilitengenezwa hema, hema la Musa. Ili hema lilikuwa na sehemu kubwa tatu. Sehemu ya kwanza ulikuwa ni ua wa nje ambapo walifika watu wote. Sehemu ya pili ya hema palikuwa panaitwa mahali patakatifu. Hapa ni mahali ambapo waliingia makuhani. Kwa hiyo makuhani walikuwa wanakutanika hapo patakatifu. Sehemu ya tatu ilikuwa mahali panaitwa patakatifu pa patakatifu. Hapo aliingia kuhani mkuu mara moja kwa mwaka ili kuwaombea watu kwa dhambi zao. Siku Yesu anakufa, Biblia inatuambia pazia lililokuwa limetenganisha patakatifu pa patakatifu na patakatifu na ua wa nje lilichanika. Chwa! Kwa hiyo mtu alikuwa akikaa hivi anaona mpaka kule patakatifu pa patakatifu. Anaposema sisi ni makuhani wa kifalme, ina maana hatuhitaji kuhani mkuu mara moja kwa mwaka kuingia patakatifu pa patakatifu kwa ajili yangu. Yaani mimi mwenyewe sasa hivi kila wakati nikiamua naenda mpaka patakatifu pa patakatifu. Patakatifu pa patakatifu ni mahali Mungu anakaa. Kwa hiyo kwa maneno mengine, sihitaji kuomba maombi kwa mtu yeyote kuniombea kwa niaba yangu. Pasa, unajua nina biashara yangu. Kwa hiyo biashara yangu haifanyi vizuri, nimekuja naomba uniombee. Wewe ni kuhani. Unaweza ukaiombea biashara yako na Mungu akakusikia na akakujibu kama kuhani. Sasa haina maana kwamba wachungaji hawana kazi. Tuna kazi, lakini wewe ni kuhani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo you have a royal authority. Una mamlaka ya kifalme, lakini you have a priestly access. Unaweza ukaingia mbele kule kwa Mungu kabisa kwa sababu ya vazi la kikuhani ulilonayo. Anapozungumza royal authority anazungumzia vitu vitatu. Vitu vitatu. Sasa leo mimi nawapeleka darasani ndio mnielewe. Anazungumzia vitu vitatu. Akizungumza royal authority anazungumzia vitu vitatu. Anazungumzia mamlaka, kwa Kiingereza tunasema authority. Anazungumzia dominion, kwa Kiswahili tunasema utawala. Anazungumzia kingdom identity au utambulisho ndani ya ufalme huo. Bwana Yesu asifiwe sana. We speak about authority, dominion and kingdom identity. Kwa hiyo akisema royal authority kwamba ninyi ni makuhani wa kifalme, maana yake ni kwamba nimebeba mamlaka ya kifalme, lakini nimebeba utawala wa kifalme, dominion ya kifalme, nimebeba utambulisho wa kifalme, kingdom identity. Akizungumzia priesthood au priestly access au ule ukuhani, anazungumzia pia mambo matatu. Kwanza, naweza nikafanya ibada, worship, ibada. Namba mbili, naweza nikaongoza maombi. Namba tatu, naweza nikafanya maombezi. Narudia, priesthood speaks of, anapozungumzia ukuhani inazungumzia uwezo wa kufanya ibada. Kwa hiyo mimi naweza nikajifanyia ibada. Lakini namba mbili, naweza nikajifanyia maombi. Lakini namba tatu, naweza nikafanya maombezi kwa watu wengine. Kwa hiyo anaposema ametufanya sisi kuwa ametupa ukuhani wa kifalme, maana yake ni mtu ambaye naweza nikaongoza ibada, mtu ambaye naweza nikafanya maombi, mtu ambaye ninaweza nikafanya maombezi kwa watu wengine. Lakini anaposema ukuhani wa kifalme, maana yake mimi ni mtu mwenye mamlaka, mimi ni mtu mwenye umiliki, dominance, mimi ni mtu ambaye nina utambulisho wa kifalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kawaida. Yaani wewe ni zaidi ya mtoto wa mfalme yeyote katika ulimwengu huu. Sasa sisemi haya kuwafurahisha. Maana wakati mwingine unajua sisi walokole tunajifurahishaga tu. Sisemi haya kuwafurahisha, nawaambia iliyo ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maneno mengine anasema Ukuhani wa kifalme maana yake anasema hivi, we are not spiritually powerless. Sisi sio watu tusiokuwa na nguvu ya kiroho, ni watu wenye nguvu ya kiroho. Yaani sitegemei mganga wa kienyeji anitishe kwa sababu mimi ni zaidi ya mganga wa kienyeji. Sitegemei wakuu wa giza wa eneo wanitishe kwa sababu mimi ni zaidi ya wakuu wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu ukajua ya kwamba unaweza ukaingia kwa Mungu, unaweza ukaomba, lakini zaidi sana unabeba uwepo wa Mungu katika maisha yako. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 20 anasema mtu akimpokea Kristo, Kristo anakuja kuishi ndani yake. Ina maana wewe unakuwa lile hema la Musa limehamia ndani yako. Ni hema linalotembea, limebeba uwepo wa Mungu, limebeba nguvu za kimungu, limebeba majibu ya watu, limebeba upenyo wa eneo, limebeba mamlaka ya kieneo. Yaani kila mahali nikiingia mimi ndio mgeuza ulimwengu. Ndio maana wakina Paulo walipoingia mahali fulani wakasema wale waliougeuza ulimwengu wamefika mpaka huku. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nimetaka uelewe ni nini? You are a chosen generation. Jambo la pili, wewe ni ukuhani wa kifalme. Jambo la tatu anasema ninyi ni taifa takatifu, a holy nation. Turudi tena pale katika Petro wa kwanza sura ya 2. Leo niko kwenye mstari mmoja tu. Tunajaribu kudissect, kuvunja vunja ili tuweze kuona uelewe. Anasema hivi, bali ninyi ni mzao mteule, yani tumechaguliwa. Namba 2, ukuhani wa kifalme. Namba 3, taifa takatifu. Anaposema holy nation, angalia kitabu cha Mambo ya Walawi, angalia nikutafsirie kidogo. Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 26, angalia maana ya holy nation, maana ya taifa takatifu. Angalia pale Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 26, Leviticus 20:26, 20:26, 20:26. Mambo ya Walawi 20:26. Asante. Anasemaje? Tusome wote. 1 2 3. Hebu mgeuke kumwambia tunasoma kule mbele. 1 2 3. Nanyi mtakuwa watakatifu kwa nani? Kwa Mungu, kwa kuwa yeye Mungu ni nani? Mtakatifu. Nami nimefanyaje? Nimewatenga ninyi na mataifa ili kwamba muwe wa kwangu. Kwa hiyo kwa nini tunaitwa taifa takatifu? Kwa sababu Mungu anataka tuwe wa kwake. Na hatuwezi tukawa wa Mungu kama sisi sio watakatifu. Sasa dhambi ni nini? Wapendwa, dhambi ni nini? Tunaniambia dhambi ni ulevi. Mwingine ananiambia dhambi ni ukahaba. Mwingine ananiambia dhambi ni kusema uongo. Sasa hayo yote ni matokeo ya, hayo sio dhambi, hayo ni matokeo ya nini? Ukiwa na dhambi, matokeo yake ndio hayo. Utafanya ulevi, utafanya uzinzi, utafanya, hayo ni matokeo, ila sio dhambi. Dhambi ni nini? Moja, dhambi ni uasi. Anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana nafikiri 3:8. Dhambi ni uasi. Namba 2, dhambi ni nini? Dhambi ni kumkataa Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ndio dhambi. Dhambi ni nini? Kila aliyemkataa Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake ndio dhambi yenyewe. Sasa kwa kuwa umemkataa Yesu, ndio umefanya dhambi hiyo ya kumkataa Yesu. Sasa uasherati unajidhihirisha. Kwa hiyo uasherati ni udhihirisho wa dhambi iliyoko ndani yako. Ulevi ni udhihirisho wa dhambi. Sasa wachungaji sisi na watu wengine tunaambia acha udhambi, acha uzinzi, acha ulevi, acha tunapambana na matunda tu. Twende kwenye mzizi. Kwa mchungaji, unajua huyu mtu mwana kanisani mimi nimeamua kumfukuza kwa sababu ni mlevi. Unapambana na matunda, pambana na mzizi. Huyo mtu hawezi akaacha ulevi kama hana Kristo. Huyo mtu hawezi akaacha ulevi kama hajajitambua yeye ni nani kwa Kristo. Kwa hiyo haya tunayoyafanya, sijui ulevi, uasherati, uzinzi, hizo sio dhambi, ni matokeo ya. Wangapi mmenielewa? Kwa hiyo ukimwona mtu anafanya uzinzi, anafanya uongo, anafanya umbea, ni matokeo ya kwamba ndani ya akili yake na fikra yake kamkataa Kristo.
Angekuwa na Kristo asingefanya anayoyafanya. Anayafanya kwa kuwa hana Kristo, au anayafanya kwa kuwa ameamua kumkataa, kumkana Kristo ambaye tayari alikuwa naye ndani yake. Alimpokea vizuri, lakini akaamua kumkana. Mtu akimkana Kristo aliyeko ndani yake anaanza kuwa mlevi, anaanza kuwa mzinzi, anaanza kuwa mwasherati. Tunaanza kuona matokeo. Nikisema vizuri utanielewa. Ukimwangalia mtu mlevi, hatumuiti mlevi kwa sababu sasa ameanza kufanya hivi. Anatembea hivi, si ndio? Hatumuiti mlevi kwa sababu hiyo, ila pale alipoanza kunywa funda la kwanza la pombe kawa mlevi. Sasa nyinyi mnaweza msinielewe, ila sisi watu wa afya watanielewa, madaktari wa famasia watanielewa. Mwili unaanza kubadilika, ila mwili wake unafika mahali sasa unazidiwa na kilevi. Kwa hiyo hapa hata mtu akisimama unaanza kuona anapepesuka, ila alishalewa tangia alipoanza kunywa funda la kwanza. Kwa hiyo tunachokiona kupepesuka hivi ni matokeo ya ulevi, ila sio ulevi. Sijui kama mnanielewa. Yaani ukimwona mtu anafanya hivi sio nini? Sio ulevi, ni matokeo ya ulevi. Ndio maana anaenda hivi. Ndio maana anajiweza kujichafua, akajisaidia haja ndogo haja kubwa, akajichafua. Kwa nini? Kwa sababu tayari hivi viungo vya huko haviwezi vikastahimili tena, misuli haina nguvu ya kushikilia ile haja ndogo. Kwa hiyo misuli na yenyewe imeshakuwa nini? Imekuwa legelege, inaamua kuiachia. Sasa ni tokeo la ulevi aliolewa. Huyu mlevi sana amejikojolea. Tokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nini maana ya utakatifu, mchungaji? Nini maana ya utakatifu? Tunasemaje huyu mtu ni mtakatifu? Maana mbili. Ya kwanza, hizi ndio maana za utakatifu. Ya kwanza, mtu ametengwa kwa ajili ya Mungu. Utakatifu maana yake ni nini? Kutengwa kwa ajili ya Mungu. Separated unto God. Umetengwa kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo mtu ni mtakatifu kwa sababu ametengwa. Sijui kama mnaelewa maana ya kutengwa. Yaani sikiliza, watu wote Aigidius wanaweza wakanywa pombe, ila mimi siwezi kunywa pombe. Kitu gani kinanifanya nisinywe pombe mimi? Ni kwa sababu mimi nimetengwa. Nimetengwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kazi hii ya kusimama hapa madhabahuni na kushika microphone. Kwa ajili ya ile kazi unayokuja pale ofisini nikakuombea na kukusaidia. Kwa ajili ya ile kazi ninayofanya katika ulimwengu huu. Kwa sababu hiyo tu siwezi kuwa kama mtu mwingine wa kawaida, mimi nimetengwa. Si kwa sababu kuna vitu fulani nimejizuia kuvifanya. Mimi nimetengwa. Kwa hiyo ni mtakatifu kwa sababu tu nimetengwa. Unakumbuka habari za Yeremia tulizosoma, umetakaswa tangia tumboni. Sasa matokeo ya kutakaswa ndio utaniona sinywi pombe, silewi, sina wanawake. Umenielewa? Kwa sababu nimetakaswa. Sasa sio kila ambaye hanywi pombe ni mtakatifu. Sio kila ambaye hafanyi uzinzi ni mtakatifu. Maana kuna mtu mwingine akamwambia mimi silewi, mimi sinywi, nifanye hiki, kwa hiyo na mimi sio maana yake. Maana yake umetengwa. Umetengwa kwa ajili ya Mungu. Umempokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Namba mbili, nini maana ya utakatifu? Maana ya utakatifu ni kuwa tofauti na dunia. Being different from the world. Kila wakati ninapofanya vitu tofauti na dunia, naingia kwenye kundi la watakatifu. Kila wakati ninapofanya vitu sawa sawa na dunia, napoteza utakatifu wangu. Muulize jirani yako, wewe maisha yako yakoje? Unaishi kama mtu wa dunia au unaishi kama mtu aliyetengwa? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa ni dhaifu kwa sababu linataka kuwa sawa na dunia. Ibada hazina nguvu kwa sababu tunataka kuzifanya sawa na dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna vitu vingi sana kuanzia sisi wachungaji mpaka wanaotusaidia kama wachungaji tunajaribu kuvifanya kama vitu vya dunia. Kwa mfano, angalia tangazo langu nikiwa nakaribisha watu katika ibada. Unafanyaje? Njoo katika ibada na utapona.
Umesikia hilo tangazo? Njoo katika ibada na utaponywa. Njoo katika ibada na utapata mke wako. Vipi akija na asimpate? Sababu nataka nikuhakikishie ibada, katika ibada hatuji kutafuta wake, hatuji kuponywa, tunakuja moyo uabudu. Bwana asifiwe sana. Mahubiri yangu lazima yajae mambo ya kuwasisimua na kuwafurahisha. Pokea gari yako, pokea nyumba yako. Mahubiri yakikosa pokea gari yako, pokea nyumba yako, mchungaji hana upako. Umenielewa? Kwani tunajaribu kutaka kuwa sawa na nini? Dunia. Mtu akisimama hapa katika ibada ya kusifu na kuabudu, asipotuchezesha na kuturukisha hivi, asipotuchezesha, tunaona kwamba hatukusifu na kuabudu. Kwa hiyo hata waimba sifa wanalazimika kucheza, si kwa sababu wameshukiwa na roho, ila tunafanya sawa sawa na dunia. Maana kule kwenye dunia, kwenye madansi na kila kitu, ili watu wapate vibe na kila kitu, lazima waonekane wameruka, wamecheza, wameserebuka. Hivyo sasa ndio leo dansi lilikuwa sawa. Ibada haipaswi kuwa hivyo. Hivi mnanielewa ninachokisema? Tunataka tusifanye sawa na dunia. Kama ni kuinua mikono, iwe ni matokeo ya mguso wa ndani wangu na Mungu, mahusiano yangu binafsi na Mungu, alafu najikuta nimeinua mikono. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Roho anaponishukia ndio ainue roho ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa tukianza kutoka nje ya Mungu na kuanza kufanya udunia, kanisa inapoteza nguvu. Kanisa inapoteza nguvu. Angalia watu wangapi leo wananena kwa lugha na hakuna matokeo. Lakini kwa kina Petro walinena, mji mzima ulisikia. Tofauti yao na sisi ni nini? Sisi tunafanya kwa maonyesho yasiyoambatana na nguvu na uweza wa Mungu. Wale walifanya kwa uongozi wa Roho unaoambatana kwa dalili na madhihirisho ya Roho. Kanisa lazima liwe tofauti na dunia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu mpo? Nasema mpo. Mnapovaa praise team uniform hapa siku ya ibada ili mfanane, mnavaa kwa sababu gani? What is the motive behind kuvaa uniform? Ili kanisa letu na sisi Mungu watu wakiliona kwenye mtandao waseme kanisa la kisasa. Watu wamependeza, wadada wale wamependeza. Kwa hiyo focus inakuwa kuandaa uniform, sio kuandaa mioyo ya watu kukutana na Mungu wakati tunahudumu. Sasa sijasema msivae uniform, kwa sababu hata Mungu alipotaka ibada ifanyike wakati wa Haruni na Musa, aliwaambia wapate mavazi ya mtu hakupanda madhabahuni na mavazi yoyote. Walipanda na mavazi. Mavazi yalitakiwa yawe safi, yasiyo na waa, kuwaonyesha kwamba wao ni watakatifu mbele za Mungu. Na kila wakati walipogusa mavazi yale walipokea uponyaji, walipokea kuinuliwa. Kwa hiyo walivaa mavazi safi, waliapia very neat mbele za uwepo wa Mungu. Hakuna mtu alipanda na nguo chafu, alitakiwa aoge, kuonyesha alitakiwa ajisafishe. Nani? Musa anakutana na Mungu, kitabu cha Kutoka sura 3 anamwambia vua viatu vyako hapo, maana unaposimama ni mahali patakatifu. Haikuwa inamaanisha kuvua viatu hivi, alikuwa anamaanisha toa dhambi. Kwa hiyo tunapokuwa tunaandaa ibada, wahubiri, wasaidizi wetu, mnapoandaa ibada, swala sio kuonekana smart, swala sio progression ya nyimbo kupanga na kuimba. Yaani hapa tutapeleka hivi, alafu hapa, alafu tutapainua namna hii, alafu tutapepeleka namna hii, alafu tutapainua namna hii. Sio ustadi wa kupiga. Swala ni kwamba tunapofanya hivyo, nini tunataka kukiona? Nini tunataka kitokee? Nini? Oh my Lord, my God. Oh hallelujah. Tuache udunia, maana tukianza kupiga miziki kama dunia, dunia ndio wanafanya hizo progression. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mimi mtanihurumia kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtanihurumia kidogo.
Lakini kwa mfano hata mama anajuaga nagombanaga sana praise team. Unakuta niko katikati ya uwepo, alafu wameimba wimbo, alafu wananihamisha key, wananipeleka key nyingine. Alafu wananipeleka tena key nyingine. Kwa hiyo ninabakia kubaki nimewabung'aa na watazama tu wanavyohama kutoka key moja kwenda key nyingine. Na mimi nimetoka kumwabudu Mungu na kumtafuta Mungu aliye hai. Sasa haya mambo yote yanaweza yakafanyika kwa uzuri, kwa lengo la kwamba tuwainue watu kuwapeleka katika level nyingine, lakini sio tu kuonyesha ustadi na kuwatoa katika the real sense ya kuabudu na kila kitu. Kanisani leo kuna udunia mwingi, na kanisa tutoke kwenye udunia. Kanisa limejaa udunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa nini tuna protocol team na mambo yote haya tulionayo? Kwa nini? Ili na sisi waone mchungaji wetu analindwa vizuri, ametunzwa vizuri, yuko hapo. Hata mimi nina protocol team. Ninazo. Bwana asifiwe sana. Na mimi ni miongoni mwa watu wenye standard sana. Haleluya. Mi vitu vikienda ndivyo sivyo huwa vinanivuruga ibada nzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Vinanivuruga ibada nzima. Kwa nini nataka standard? Kwa nini nataka hivi vitu vyote? Ukiangalia hata katika wakati wa Daudi, sanduku la agano linaingizwa katika nyumba ya Bwana, lilikuwa na procession yake, lilikuwa na utaratibu wa kuingia. Sanduku halikubebwa na mtu yote, lilibebwa na makuhani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mnapokuwa nyuma ya mchungaji wenu, sio tunakuwa na maprotocol team ni walevi, wamejaa tamaa na ngono tu. Takiwa kuwa na watu wa kiroho ambao wako hapo ili hata nikiombea mapepo na mimi nikashindwa, nimechoka, wanaweza wakaweka mikono juu ya hao watu wakakemea mapepo na mapepo yakatoka. Inatokea siku hiyo pastor ndio ajisikii vizuri, hawezi kuhubiri. Member wa protocol team anaweza akachukua Biblia na akahudumu kama ambavyo pastor angehudumu siku hiyo. That is the team that we want. Sio show off. Unakuwa na protocol member unamwambia ataomba, hawezi hata kuomba. Alafu ni protocol member. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba, ombea chakula, yani anaanza kujiuliza hata Baba tunakushukuru. Unajua na wale wapishi wakati wanapika, Mungu inawezekana roho chafu iliwaingia, sasa Bwana iwatoke. Hiki chakula na Mungu. Na yule aliyelima kule shambani, Baba na yeye umbariki. Yule dereva alikisafirisha kutoka mashambani. Umeambiwa ombea chakula, tunakiombeaje? Yesu aliombeaje chakula ile mikate mitano? Alisema Baba ninakushukuru kwa kuwa wewe ndiye utoaye chakula. Alafu akamwambia wagawieni. Kwa hiyo we appreciate God kwa kuwa yeye ndiye ametupa chakula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisemi haya yote tunayoyafanya mengine ni mabaya, ni mazuri sana. Ila mimi nataka kuzungumza haya yote tunayoyafanya ndani ya kanisa leo. Tunayafanya kwa sababu gani? Kanisa linatakiwa kuwa tofauti na dunia. Ndio my message. Praise team mnatakiwa kuwa tofauti na dunia. Wapiga vyombo wa kanisani wanatakiwa kuwa tofauti na dunia. Wahubiri tunapaswa kuwa tofauti na dunia. Sio mchungaji anakuwa anahubiri hivi afu anakuwa anaangalia dada fulani hapa. Alafu akitoka hapa naomba namba ya yule dada. Kutoka hapa naomba namba ya angalia hivi. Angalia tu hivi, ameshamuona dada yule akitoka pale dada yule, akitoka pale yule dada yule, yule dada aje anisalimie. Kija kumsalimia anaomba namba. Alafu baada ya hapo, badala ya kuachilia upako kanisani anaachilia upako wa vitu vingine. Hatutaki wahubiri wa jinsi hiyo. Udunia umekuwa mwingi sana katika kanisa. Halina nguvu za Mungu kwa sababu linatembea katika nini? Katika udunia. Kwa hiyo anaposema holy nation, maana yake anataka watu watakatifu. Tunawaruhusu watu kuja hapa kanisani wakiwa wachafu jinsi walivyokuja, lakini hatutawaruhusu kukaa hapa kanisani wakiendelea kuwa wachafu. We allow people to come broken because we are called mission toward broken community. Lakini hatuwezi tukaallow watu waendelee kukaa hapa wakiwa broken. We mend them, we heal them. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninakuombea uliyekuja hapa ukiwa broken. Inawezekana umevunjika kwa sababu ya mahusiano. Inawezekana umevunjika katika eneo la kitabia. Inawezekana umevunjika katika eneo fulani. Lakini ni maombi yangu ya kwamba unapoendelea kukaa katika kanisa hili miezi 3, miezi 6, mwaka mmoja, maisha yako yatoke kuwa broken, ya a healed person, uanze kuheal the broken people. Lakini wewe tunakaa na wewe miaka 3 bado uko broken tu. Broken tu. Broken tu. Haiwezekani. Unaudunia tu. Unaudunia tu. Unapovaa nguo kuja kanisani unavaa kwa sababu gani? Why do you dress?
What is the motive? Msukumo nyuma ya mavazi uliotuvalia leo ni nini? Waone na mimi nimo wa kidunia, kila kaka anitazame. Ndio msukumo nyuma yako. Haipaswi kuwa hivyo. Msukumo unapaswa kujisitiri, kumletea heshima Mungu na kufanya ibada iliyo na utukufu mbele za Bwana. Hallelujah. So you are a holy nation. Biblia inasema hivi, ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Sikiliza, chumvi haiwezi ikawa chumvi kama itabadilishwa ladha yake na vile vitu ambavyo inatakiwa kuvibadilisha ladha. Biblia inatuambia sisi ni nuru ya ulimwengu. Kama sisi tunakuwa giza, then sisi tumeharibika. Leo kuna ushahidi wa watu wengi wameumizwa sana makanisani. Makanisani pamekuwa mahali pa kuumiza. Mtu amekimbia maneno nje, anakuja ndani anayakuta kanisani. Amekimbia uzinzi nje, anakuja ndani anaukuta kanisani. Amejeruhiwa nje na kanisani bado tunamjeruhi. Church must change. Kanisa la Mungu lazima mbadilike. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Sisi ni chumvi ya ulimwengu. Hatupaswi kugeuzwa na vitu tunavyotakiwa kuvipa ladha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Christian must influence the world and not the world influence Christians. Kanisa lazima liliathiri dunia, sio dunia iliathiri kanisa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Jambo la nne, muda unanikimbia kweli, katika ile Petro wa kwanza 2:9 anasema hivi, sisi, amesema sisi, amesemaje pale Petro wa kwanza 2:9? Anasema ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Ina maana sisi ni watakatifu. Alafu anasema watu wa milki ya Mungu. Tafsiri nyingine inasema you are God's special people, au you are God's special, ninyi ni watu maalum wa Mungu. God's special people ndio watu wa milki ya Mungu. God's special people. Mgeukie jirani yako mwambie wewe ni God's special people. Nini maana ya God's special people? Yaani kuwa watu maalum wa kimungu. Angalia Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 6. Kumbukumbu la Torati 7:6 anasemaje pale? Kumbukumbu la Torati 7:6. Angalia pale. Soma pamoja nami pale. Deuteronomy chapter number 7 verse number 6. Anasema hivi, kwa maana wewe u taifa takatifu. Kwa hiyo tumeshajiona ni watu takatifu kwa Bwana Mungu wako. Bwana Mungu wako amekuchagua kuwa watu wake hasa zaidi ya mataifa yote yaliyo juu ya uso. Kwa hiyo anaposema ninyi ni watu maalum kwa Mungu, ni kwa sababu Mungu kawachagua ninyi kuwa watu wake. Wewe ni mtu wa Mungu. Kwa hiyo kila mahali unapokaa unamwakilisha Mungu. Yaani anaposema wewe ni mtu wa Mungu, ina maana wewe sio mali yako mwenyewe. Kila mahali unapokaa umemwakilisha Mungu. Shuleni umemwakilisha Mungu, chuoni umemwakilisha Mungu, kazini umemwakilisha Mungu, nyumbani kwako unamwakilisha Mungu, kwenye biashara unamwakilisha Mungu. Unafanya nini katika eneo lako? God's special people. Bwana asifiwe sana. Ina maana you are a valuable person to God. Wewe ni mtu wa thamani kwa Mungu. Everywhere you are, mahali popote ulipo unaiwakilisha mbingu. Ndio maana ya andiko hilo. Swali langu kwako, unawakilisha mbingu wewe? Nakuuliza, mbea ofisini, mwizi kazini kwako, mzinzi mtaani kwako, mlevi, addicted, unamwakilisha Mungu? You are God's special people. Bwana asifiwe sana. Haijalishi dunia inakuonaje, Lakini wewe ni mtu wa tofauti. Angalia mfano mtu kama Daudi. Familia yake mpaka ilifika mahali ikamkataa. Hata yule baba yake anaambiwa leta watoto wako, anamsahau mpaka mtoto wake. Lakini bado alikuwa ndiye mtu ambaye Mungu amemchagua. You may be rejected by men, but you are still God special person. Bwana asifiwe sana. Nini maana ya kwamba wewe ni mtu maalum kwa Mungu? Moja, ni kwa sababu unamilikiwa na Mungu. God's own you. Unamilikiwa na Mungu. Namba mbili, uko hapa kwa kusudi la kimungu. You are here for God's purpose. Namba tatu, uko hapa kuudhihirisha upendo wa Mungu. Kwa hiyo Mkristo nayemzungumza hapa, anayezungumzwa katika Petro wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9, is owned by God. Anamilikiwa na Mungu, ana kusudi la kimungu alilolibeba na anamwakilisha upendo wa Mungu kwa watu. You represent the love of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na jambo la nne ambalo tunaliona hapa, jambo la nne anasema hivi, jambo la nne anasema hivi, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita kutoka gizani. Jambo la nne ni hile ya kwamba wewe umeitwa kutoka gizani. Kwa maneno mengine, huwezi ukaendelea kukaa gizani. Yaani kuna vitu tunaviona katika maisha yako ambavyo sio asili yako, sio vitu ambavyo Mungu alikusudia viwepo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakolosai tulisoma pale 1:13, anasema ametuhamisha kutoka katika ufalme wa giza. Ufalme wa giza maana yake nini? Ufalme wa giza unawakilisha dhambi. Ufalme wa giza una maana yake nini? Ufalme wa giza unawakilisha vifungo, bondage. Ufalme wa giza unawakilisha nini? Ufalme wa giza unawakilisha ignorance, kutokuwa na ufahamu. Ufalme wa giza unawakilisha nini? Ufalme wa giza unawakilisha hofu, mashaka, wasiwasi, fear, vifungo, nira. Namkuta mtu anakaa na bado yuko kwenye vifungo, yuko kwenye nira, yuko gizani, mtu wa dhambi tu. Wagalatia 5:5 pale anazungumza tabia za watu wenye dhambi, anazizungumza. Yaani wewe kila wakati tabia zote za kidunia hii, tabia zote chafu ziko kwako, na unasema umeokoka. Haiwezi kawa hivyo. Wewe umeshahama. Mgeukie jirani yako mwambie umeshahama. Hiyo tabia ya kuibia mitihani acha. Hiyo tabia ya uasherati acha. Hilo tunda la umbea acha. Hilo tunda la ulevi acha. Hizo pornografia kwenye simu yako futa. Hiyo masturbation unayofanya acha. Acha. Wewe hauko gizani tena. Lakini una simu hapa, hata mchungaji akwambia naiomba simu yako. Oh my Lord, ukiambiwa fungua simu ya mtu huyo, hey, yani password imeenda chi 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 krrr, chi. Unaficha nini? What are you hiding? Mtu akishika simu yako, yani kila wakati umekaa. Umekaa tu. Kaa tu. Yaani sijui atakutana na page gani, sijui atakutana na kitu gani. Uko tu hivi. Naomba picha simu yako nipige picha. Haya, utaona che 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 haraka haraka, afu unaona anaanza kufunga page cha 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 cha. Haya pastor. Mwambie acha. Geuke jirani mwambie acha. Sisi tumeshahama gizani. Wanandoa ndio fujo kabisa. Bwana asifiwe. Fujo kabisa kwa wanandoa. Yaani kama mtu mpaka ulikubali kuolewa naye, mko kwenye ndoa, ulikubali kumuoa, uko kwenye ndoa. Kitu gani leo kinawafanya mnakuwa na bado mnaendelea kuishi katika hayo maisha ya giza? Acha. Mwambie jirani yako acha. Acha. Anasema mmekwisha kuhamishwa kutoka wapi? Gizani. Wewe ni mwana wa nuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Alipokuwa anazungumza ule mstari wetu pale, Petro wa kwanza 2:9, ndio ujumbe wangu wa leo. Haya mengine yote nimekuongezea tu nyama katika mstari huu, ili kuanzia leo mstari huu uelewe. Yaani Pastor Mariam, watu wa Dar es Salaam nataka muwe hawa. Huyu mtu huyu ndio namtaka. Huu ndio wimbo wangu, ndio kilio changu kwenu watu wa Dar es Salaam. Ninyi watu wa jijini hapa, jiji la Dar es Salaam, ninyi ambao ndio picha ya Tanzania. Sasa sijui kama unaelewa kwamba wewe ndio kanisa la mfano. Sijui kama unaelewa. Yaani sisi wote wa mikoani tukitaka kuona watu wanavyomwabudu Mungu tunaangalia Dar es Salaam. Tukitaka kuona watu wanavyompenda Mungu tunaangalia. Tukitaka kutafuta kitu chochote kizuri tunatafuta mikoani kwetu, kikishindikana tunaweza hebu uliza Dar es Salaam kipo. Sijui kama mnajielewa na mnaelewa thamani mlioko. Sijui kama mnaelewa na mnaelewa nafasi gani Mungu kawapa. Ninyi mmepewa nafasi kubwa, nafasi ya kuathiri dunia, kuiathiri Tanzania. Vitu vibaya vikianzia hapa vinasafiri Tanzania nzima. Vitu vizuri vikianzia hapa vitasafiri Tanzania nzima. Ninawaombea watu wa Dar es Salaam. Oh, haleluya! Muwe mtu huyu. Haleluya! Mwambie jirani yako kuwa mtu huyu. Sema leo nataka kuwa mtu huyu. Sema tena ukimaanisha leo nataka kuwa mtu huyu. Sema ukimaanisha leo nataka kuwa mtu huyu. Ni uelewe utambulisho wangu huu. Bwana asifiwe. Kwa maneno mengine tunawataka ninyi mwe watu ambao mnajiamini katika Mungu, watu ambao mna Mungu. Mtupe Mungu, mtupe Mungu. Shuleni kwako peleka Mungu, peleka maombi. Shuleni kwako wafanye watu wajitenge na dhambi. Kazini kwako wafanye watu wajitenge na dhambi. Nenda na mamlaka ya kimungu katika jina la Yesu. Haya ndio maombi yangu kwa watu wa Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka tuombe. Nataka tuombe. Na nataka niwaombee. Uko tayari? Nataka nikuombee. Bwana asifiwe sana. Nataka niwaombee. Namtaka huyu mtu. Nataka watu ambao watafanya agano pamoja nami kwamba mimi nataka kuwa mtu huyu, mzao mteule. Mimi nataka kuwa mtu huyu, kuhani. Kwenye familia yetu nataka kuwa kuhani. Watu wakiniona mahali wanatafuta msaada wa kimungu wauone kwangu. Watu wakitafuta mtu mtakatifu, let me be among the holy nations of God. Watu wakitaka kuwatafuta watu ambao wamehamishwa kutoka gizani waje kujifunza kwangu. Huyu mtu ndiye nimekuwa nikiwaombea Dar es Salaam atokee. MTBC, nisikilizeni kokote mliko. Huyu mtu ndio nimekuwa nikimuomba atokee. God give me the broken people. God give me the rejected people. God give me the abandoned people. But at the end of the day, may them be transformed, be a chosen generation. By them, may them be transformed, be a royal priesthood. But may them be transformed, be a holy nation. But may them be, Lord, be people who have been transited from darkness into light. Nilikuwa nikimwambia Mungu, Mungu, nipe watu ambao wamekataliwa, nipe watu ambao wamevunjika, nipe watu ambao ni maskini, nipe watu ambao Baba kila mtu anasema hawawezi wakafanya chochote, alafu nipe nikae nao miezi mitatu, miezi sita, miaka mitatu, na baada ya miezi sita, miaka mitatu wawe uzao mteule Bwana. Hao watu wawe ukuhani wa kifalme, watu hao wawe taifa takatifu, watu hao wawe watu wa miliki ya Mungu, hao watu wawe ni watu ambao wanatangaza fadhili za Bwana kila wanakokwenda. Hao wawe ni watu ambao wanaonyesha na kudhihirisha kwamba wamehama kutoka gizani na kuingia katika nuru.
Watu ambao dunia itawatamani. Nakumbuka wakati nimeanza MTBC mwaka 2011, I started with the student. Nilianza na wanafunzi. Kila watu walikuwa wakinitazama wananiambia, mchungaji wa vijana, mchungaji ambaye ameanza na wanafunzi haendi popote. Jengo letu lilikuwa ni baya, jengo la mabati, walituita banda la mbuzi, lakini niliwaambia acha liitwe tu leo banda la mbuzi. Lakini sasa hivi watu wakitafuta wanasema kanisa lile la watu ambao ni matajiri, kanisa lile la watu ambao ni professionals, kanisa lile ambalo mimi mwenyewe naogopa kuingia mahali pale. Wale wale walikuwa rejected, wale wale walikuwa denied, wale wale walikuwa refused. Leo ni watu ambao wanatamanika. Ninakuombea uwe mtu wa jinsi hiyo. Ninaiomba neema ya Mungu ije juu ya maisha yako. May you be transformed. Nimekuwa ninasema sisi sio banda la mbuzi tena. Mwaka huu tumeanza kujenga jengo la ghorofa 5, ukumbi ambao utaketisha watu 4,000 kwa wakati mmoja, jengo litakalobeba watu kati ya 7,000 na 10,000 kwa wakati mmoja, kuanzia main church mpaka makanisa ya vijana na makanisa ya watoto. Jengo ambalo litakuwa na hoteli yenye vyumba 53, vyumba very executive. These are the people who came broken. Hawa ni watu walikuja wakiwa wamevunjika. Hawa watu walikuja wakiwa wako rejected. Today ni watu ambao wanaonewa wivu. Leo ni watu ambao wanatamanika. Kila mtu akiwaona anasema nataka wachungwa washirika kama wale. Ninakuombea kuwa mshirika huyu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akugeuze leo uwe mzao mteule. Uko tayari kuomba? Leo sina maombi mengi sana kwako zaidi ya wewe mwenyewe kujiombea. Can you stand where you are? Na inawezekana uko mahali hapa na haujampa Yesu Kristo maisha yako. Uko hapa na haujaokoka. Uko hapa na haujaokoka. Au uko hapa lakini umekuwa ni mtu ambaye unasimama na unaanguka katika dhambi kila wakati. Unasimama, unaanguka katika dhambi. Unasimama, unaanguka katika dhambi. Nimekuonyesha leo Mungu anakutaka uwe mzao mteule, uwe ukuhani, uwe watu takatifu. Mungu anakutaka uwe mtu mtakatifu. Inawezekana uko mtu wa jinsi na umechoka your situation. Umeichoka hali yako. Naweza nikaona mkono wako, mtu ambaye unataka kuokoka, lakini mtu anayesema leo nataka hali yangu ibadilike, nataka nianze upya leo. Nione mkono wako. Haina maana wewe ni mwenye dhambi kuliko wengine wote, lakini unasema no, sitoki kwenye ibada hii vile nilivyoingia. Uko hapa, kuna eneo bado unang'ang'ana katika maisha yako. Uko hapa na haujaokoka. Nyosha tu mkono wako, inua tu juu hivi, usiogope. Nataka niombe na wewe. Inua tu mkono wako hivi. Asante, asante. Thank you my brother. Inua tena mkono. Uko hapa tu hapa. Unataka kuokoka, unataka kumwamini Yesu Kristo. Nyosha tu mkono, usiogope. My brother, fanya hatua ya imani, njoo tu, njoo tu, njoo mbele, usiogope. Just come. Njoo nikuombee tafadhali. Asante. Kama yuko mwingine hujaokoka na unatamani kuokoka leo, umekuwa ni mtu ambaye kila wakati unapiga mweleka na in fact, ngoja niseme hivi, in fact unajichukia. I know, nazungumza na mtu. In fact unachukia maisha yako. Nataka nikuombee. Yes Lord. Wewe unayachukia maisha yako. Kila siku unasema hii ni mara ya mwisho nafanya hiki. And you are here. Let me pray for you. Thank you Jesus. Inawezekana unanifuatilia kwa njia ya video hii na unanitazama kokote uliko. Labda unanitazama sasa hivi katika gari lako au ofisini kwako. Inawezekana unanitazama katika eneo lako la biashara au nyumbani kwako. Inawezekana uko alone peke yako, na maybe unasema ngoja nisikilize video hii na baada ya hii hata ujidhuru. Nasema usijidhuru. Yesu Kristo yuko tayari kuingilia kati maisha yako. Wewe pia inua mkono wako pale. Wakati ninamwombea huyu ndugu na wengine, mimi pia nitakuwa na kuombea pale ulipo, na neema ya Mungu itakupa kuanza upya. Uko hapa, nataka nikuombee. Sogea. Kuna maombi nataka niyafanye baada ya ombi hili la watu kumrudia Mungu, ambalo litakurudisha katika nafasi yako, lakini kwanza tutengeneze nafasi yetu na Mungu. Uko hapa, umekuwa mtu wa kurudi nyuma, unajijua, you know yourself.
Usiogope kwa sababu haina maana wewe ni mwenye dhambi kuliko wengine wote. Lakini leo unafanya uamuzi. Mimi nakumbuka mwaka 92 nilifanya uamuzi kama wao. 92 nilifanya uamuzi kama huu wa kumpokea Yesu Kristo. Akaingia ndani yangu. Leo hii Mungu amenileta umbali huu ambao nimekuja. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Pastor Mariam, omba na huyu ndugu. Sogea tu mbele. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya muda huu na asante kwa ajili ya watoto wako. Baba, nimeifanya kazi ile ulionituma kuja kuifanya Dar es Salaam. Nimeyazungumzisha maisha yale uliotaka nije kuyazungumzisha. Kupitia Dar es Salaam nimeizungumzisha Tanzania, lakini nimeizungumzisha Afrika na nimeizungumzisha dunia, ya kwamba saa imefika na saa ndiyo hii. Petro wa kwanza sura ya 2 na mstari wa 9 iwe halisi katika kanisa, ya kwamba sisi ni uzao mteule, watu ukuhani mtakatifu, watu wa milki ya Mungu, nchi takatifu, tuliohamishwa kutoka katika giza na kuingia katika nuru yako. Baba, msaidie kijana huyu, lakini pamoja na wale wengi wanaonifuatilia sasa hivi, geuza maisha yao, wape mwanzo mpya. Kila yeyote ambaye ameachukia maisha yake, leo hii anapata hatua mpya katika maisha yake, katika jina la Yesu. Bwana, asante katika jina la Yesu Kristo. Uwabariki Mungu, uwaguse na uanzishe kwa upya katika jina la Yesu Kristo. Ukiwa umesimama hivyo hapo, sema maneno haya pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Sema ukiamini. Haleluya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako leo hii. Natoka katika ibada hii nikiwa ninatembea katika utambulisho wangu wa kweli. Kila utambulisho ambao nilikuwa natembea nao, ambao haukuwa utambulisho wangu, leo hii nauacha katika ibada hii. Napokea utambulisho wangu mpya kwa jina la Yesu. Kila popote niliposhindwa, kila popote nilipokata tamaa, leo hii kwa jina la Yesu nageuka leo. Napokea utambulisho mpya kwa jina la Yesu. Inua sauti yako, omba saa hii. Kama kuna maeneo yamekuwa yakikushinda, kama kuna maeneo umekuwa ufanyi vizuri, kama kuna maeneo umetembea nje ya kusudi, nje ya wito katika maisha yako, leo hii omba ya kwamba Mungu akusaidie utoke mahali hapa na utembee katika utambulisho wako wa kweli, utambulisho wako wa kweli, utambulisho wako wa kweli, utambulisho wako wa kweli, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.